Wa mkutano huu. Kama alivyosema kaka yangu Makamba, tusiwe wanafiki, tukubaliane na azimio aliyosema kwamba mwaka 2025 ni Samia tu, Dr. Samia tu. Kwa sababu nataka kuokoa muda, ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa naomba tukushukuru sana kwa uamuzi wako binafsi na wa kiserikali wa kufanya sensa ya nchi mwaka wa 10, na ni sensa ya aina yake haijapata kutokea katika Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais wetu ana maono ya mbali sana. Alipoamua sensa ile ifanyike kidijitali, lakini akataka pia anwani za makazi zifanyike na majengo yahesabiwe. Kwa kweli alitaka kuifanya nchi yake ionekane ni kitu ambacho dunia inaiona, dunia inaitambua kama ni sehemu ya dunia nyingine. Kwa sababu bila kuwa na idadi ya watu hamjakuwa kitu. Bila kuwa na anwani, wewe ni nani, unakaa wapi, hamna kitu. Kwa hiyo katika uamuzi ule dunia nzima imekubali kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu. Lakini nililopenda kusema na kuzingatia mjadala mlioufanya hapa, kila mkoa utakuta kila mtu anasema asante mama, lakini kuna hiki kuna hiki. Sensa ile tumekwenda mpaka ngazi ya kitongoji, ya mtaa mjini, mpaka shehia. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu ya sensa iko Arusha inachakata taarifa zile na mtazipata karibuni. Mwisho wa mwezi huu mtapata ile ya takwimu aliyosema tarehe 31 mwezi Oktoba ilikuwa ya jumla. Sasa mtapata kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila mtaa, kila kitongoji. Tuko wangapi? Kuna wanaume wangapi? Wanawake wangapi? Halafu sensa hii itakuelezeni mnayo shule, mnayo maji, mnayo umeme, mnayo barabara ama hamna vitu kama hivyo. Lengo letu ni kwamba kuanzia sasa isiyo ufundi wa kusema wewe katika kitongoji chako mnajikuta mko wengi sana, lakini shule ziko mbali kabisa kwingine ambapo watu wapo. Kwa hiyo mnapofanya mipango ndani ya kijiji chenu, mnatumia ile takwimu kuomba kitu cha uhakika ambacho mtu hawezi kubishi kwamba kweli hapa kuna shule lakini watoto ni wachache ukilinganisha na kitongoji kingine kina watoto wengi, hakuna shule, watoto wanabidi watembee kilomita nyingi kuifata shule hii. Hapo ndipo mnasema serikali, tunaomba hapa mtuangalie. Hivyo hivyo kwa maji, hivyo hivyo kwa umeme, hivyo hivyo kwa mitandao ya simu. Na kwa taarifa yenu, kazi kubwa ambayo serikali zote mbili zimefanya, na hivi na nyinyi wenyewe mmethibitisha hapa, sasa hivi sensa inaonyesha watu hawang'ang'anii sana kukaa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, wanakwenda wanakaa huko huko waliko, kwa sababu kuna umeme, kuna mitandao, kuna maji, kuna barabara, kuna nini. Na hivi kazi inapofanyika na serikali, ukweli ni kwamba inaweka nchi itulie, watu waache kukimbia kutoka vijijini kuja mjini. Kwa hiyo hiyo ni faida moja kubwa ambayo imeonekana katika sensa. Na kabla ya mwisho wa mwezi wa Januari, kila kitongoji kitakuwa na taarifa zake. Tunashauri kwamba mkae sasa pamoja katika kitongoji, mzungumze hali ya maendeleo yenu. Kuna kilimo gani pale kinafanyika? Kuna uharibifu wa mazingira inaonekana. Kwa hiyo ni mambo ambayo sensa ile ina habari zote. Ni tamaa yetu na ya serikali kwamba tufike mahali sasa tunapojenga hoja, tujenge hoja ya takwimu ambazo zimepatikana katika eneo lenu na nyie mmeshiriki kuzitoa. Kwa hiyo tusianze kuwa tunabishana tu mara huyu mwingine mwingine huku, kama hela nyingi zinazotolewa. Mheshimiwa Rais sasa hivi akipitia ile taarifa yake atajua hakika huku kunahitajika kuliko hata kwingine ambako pengine tunasema. Lakini mwisho kabisa, Hapa kila mtu ameitaka serikali ilete hiki, ilete hiki, ilete hiki. Sawa, mnaweza kusema hivyo, lakini mkumbuke tuna sera ya kujitegemea. Tuna sera ya kujitegemea. Wewe na mimi tunafanya nini kusaidia huu mfuko wa taifa uweze kuwa mkubwa, tupate hayo tunayoyapata? Sasa hili ni swala la sisi wanachama cha Mapinduzi, ni sera yetu ya kujitegemea. Je, tumejipanga vipi kufanya maendeleo na kazi watu wote kusudi sasa tuiunge mkono serikali yetu? Basi hili ni swali la kila mtu aliyekwenda huko. Mheshimiwa Rais, najua una shida ya muda, naomba asante kwa kunipa nafasi hii, nimeweza kusema machache na kutakieni kazi njema. Asante sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa Anna Makinda. Sasa ndugu zangu, mwanzo tulipoanza kujadili hii nilisema mawaziri wako hapa watafafanua, lakini kwa sababu ya muda naomba mturuhusu tusifafanue kwa sababu hoja ni nyingi mno, lakini niwaahidi tunazichukua na majibu yetu ni ya vitendo na sio maneno. Hoja zote, kila waziri amechukua hoja zake na mtaona vitendo vyetu katika maeneo yenu. Kwa niombe sana tuendelee kwa sababu ya muda. Kwa sasa tusikilize maazimio kutoka kwenye kamati yetu ya maazimio ya mkutano huu. Kamati ya maazimio, karibuni sana.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi na wajumbe wote wa mkutano huu, naomba niwasilishe maazimio ambayo baada ya kukaa na timu nzima tuliokuwa tumeteuliwa tumejaribu kuchukua baadhi ya mambo, lakini kwa kweli yalikuwa ni mambo mengi, lakini haiwezekani yote yakaja katika mfumo wa maazimio. Kwa hiyo naomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti nianze. Utangulizi. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 inaeleza kuwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa utafanyika kila baada ya miaka mitano. Mkutano huu ni matokeo ya chaguzi za chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya shina hadi taifa. Aidha, mkutano mkuu wa 10 wa CCM wa taifa umefanya kazi zifuatazo: A. Marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022. B. Uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. C. Kupokea na kujadili taarifa za chama na serikali ambazo ni kama ifuatavyo. Moja ya Kirumi, taarifa ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kuhusu utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano, 2017 mpaka 2022. Herufi ya Kirumi 2, taarifa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hadi 2025 kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Oktoba 2022. Taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sehemu ya 3 kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hadi 2025 kwa kipindi hicho hicho cha Novemba 20 hadi Oktoba 2022. Mkutano mkuu unampongeza mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na ndugu Abdulrahman Omari Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM Taifa waliochaguliwa kwa ngazi zote. Aidha, mkutano mkuu unampongeza katibu mkuu wa CCM ndugu Daniel Godfrey Chongolo na sekretarieti yake kwa maandalizi na kazi nzuri walioifanya katika kufanikisha mkutano huu. Maazimio ya mkutano mkuu. Baada ya kupokea na kujadili taarifa za chama na serikali zilizowasilishwa na kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa chama, mkutano mkuu unaazimia mambo yafuatayo. Moja, mkutano mkuu unampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hatua za kuendeleza demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kuleta maridhiano ya kitaifa, uvumilivu, ustahimilivu na mabadiliko ili kuendelea kujenga umoja wa kitaifa. Pili, mkutano mkuu unapongeza kazi nzuri inayofanywa na serikali zote mbili katika kushughulikia changamoto zinazotokana na muungano kwa kuwa na mikutano ya pamoja baina ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Aidha, mkutano mkuu unahimiza serikali zote mbili kuimarisha mikakati ya kushughulikia hoja zilizopo au zitakazojitokeza kuhusu muungano kwa lengo la kudumisha muungano wetu ambao ni mfano wa pekee katika bara la Afrika. Tatu, mkutano mkuu unakipongeza chama kwa ongezeko kubwa la wanachama. Mkutano mkuu unaelekeza kuanza utekelezaji wa mradi wa awamu ya 4 wa kukiimarisha chama kwa kuongeza zaidi wanachama wapya, kusimamia ulipaji wa ada, kuongeza kasi ya usajili wa wanachama kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, ufanyikaji wa vikao kwa mujibu wa kalenda ya chama, kutunza kumbukumbu sahihi na kuziwasilisha katika ngazi zinazohusika. Nne, mkutano mkuu unaelekeza chama kitoe mafunzo ya kitaaluma kwa watendaji pamoja na mafunzo ya kiitikadi na uongozi kwa viongozi na wanachama. Tano, mkutano mkuu unahimiza utekelezaji wa ilani utafsiriwe kwenye ngazi zote za uongozi wa serikali kulingana na mazingira ya eneo husika. Aidha, serikali itoe maelekezo kuhakikisha kuwa taarifa hizo zinawasilishwa kwenye uongozi wa chama wa ngazi inayohusika kila wakati zinapohitajika. Taarifa ya utekelezaji wa ilani zitolewe na zitangazwe kwa wananchi kupitia mikutano na vyombo vya habari vya kijamii pale ambapo vipo. Sita, mkutano mkuu unahimiza serikali kuendelea kukamilisha na kuanzisha miradi mipya ya kimkakati, hususan ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma na miundombinu yake, ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, ujenzi wa meli, bandari, viwanja vya ndege, umeme na miradi yote iliyo katika mpango maalum wa uchumi wa buluu iwe imekamilika ifikapo mwaka 2025. Saba, mkutano mkuu unaipongeza serikali katika juhudi zake za kuimarisha sekta za uzalishaji ikiwemo kilimo, uvuvi na ufugaji. Hata hivyo, mkutano mkuu unahimiza serikali kuongeza bidii zaidi katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na eneo hili zikiwemo migogoro ya wakulima na wafugaji, uvamizi wa vyanzo vya maji, maeneo ya hifadhi ya misitu na wanyamapori ili kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji. Aidha, mkutano mkuu Unaitaka serikali kuhimiza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ushirika ili kukabiliana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. 8. Mkutano mkuu unaizipongeza serikali zetu mbili kwa hatua thabiti wanazochukua katika kuendeleza huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na michezo. Aidha, mkutano mkuu unahimiza kuongeza juhudi za mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Pia iongeze bajeti mikopo ya elimu ya juu, ukamilishaji wa mitaala mipya ya elimu na kukamilisha utaratibu wa bima ya afya kwa wananchi wote. 9. Mkutano mkuu unaielekeza serikali kuendelea kukusanya mapato ya kodi kwa njia shirikishi, ikiwa ni pamoja na kuongeza vyanzo vipya vya mapato katika ngazi za halmashauri. Sambamba na hili, serikali inaelekezwa kuhimiza utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri na kusimamia urejeshaji wa mikopo hiyo. 10. Mkutano mkuu unahimiza serikali kuendelea na mikakati yake katika kupambana na vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma. Aidha, mkutano mkuu unasisitiza hatua kali zichukuliwe kwa watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. 11. Mkutano mkuu unaagiza uanzishwe wa utaratibu wa kushindanisha mikoa kwa kuzingatia vigezo mbalimbali vya kuimarisha uhai wa chama na jumuiya kwa lengo la kuongeza uwajibikaji kwa viongozi, ufanyaji kazi wa vikao, utekelezaji wa maagizo na maelekezo mbalimbali, na kuwa na viongozi na wanachama wanaotambua wajibu wao ndani ya chama na jumuiya zake. Mkutano mkuu unaagiza utaratibu huo ufanywe pia katika ngazi zote za chama. Aidha, mkutano mkuu unatambua na kuthamini kazi nzuri iliyofanywa na mikoa katika kuimarisha chama, ikiwa ni utekelezaji wa miradi ya awamu ya 4 ya kuimarisha chama. 12. Mkutano mkuu unaelekeza chama kuendeleza mageuzi ya kiuchumi kwa kusimamia kwa ufanisi zaidi utekelezaji wa sera ya CCM ya miradi na uwekezaji ya mwaka 2021. Utekelezaji wenye tija wa sera hii utakuwa ni moja kati ya vipimo vya uwezo wa viongozi na watendaji katika nafasi wanazopewa. 13. Mkutano mkuu umeridhishwa kwa jinsi serikali zetu mbili zilivyojiandaa na kujipanga katika kusimamia na kuweka vipaumbele vya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 pamoja na ahadi za viongozi. Aidha, mkutano mkuu unawataka wanachama na viongozi wawe mstari wa mbele katika kutekeleza na kuongoza juhudi hizo. Mwisho, mkutano mkuu unazipongeza serikali zote mbili kwa juhudi zake za mapambano dhidi ya Uviko 19 kwa kutoa chanjo ya Uviko na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola pamoja na mapambano dhidi ya vifo vya mama na mtoto. Hivyo mkutano mkuu unazielekeza serikali zote mbili kuendeleza juhudi za mapambano ya Uviko 19, Ebola pamoja na vifo vya mama na mtoto. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa maelekezo zaidi.
Tunashukuru mwenyekiti wa kamati kwa uwasilishaji mzuri, lakini tunashukuru pia kamati kwa kazi nzuri ambayo imefanywa ya kurekodi au kuchukua taarifa na kuja na maazimio haya. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa wajumbe, maazimio yamewasilishwa. Suala langu kwenu waheshimiwa wajumbe, tunayapokea na tunayapokea kwamba ndiyo maazimio sahihi ya mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi Taifa.